Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu uweze kuzifahamu grupu za damu na tabia zake ili ujinusuru na magonjwa kemkem. Nikwambie tu, upo uhusiano kati ya damu na tabia. Kundi lako la damu linaeleza wewe ni mtu wa aina gani, wewe una tabia gani, mazuri yako ni yapi, mabaya yako ni yapi, vyakula vipi ule, magonjwa yanayokuandama ni yapi, na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa kupitia hapa leo nikwambie, karibu tuweze kuyaambuambua yote hayo, tuyafahamu makundi yetu ya damu, tabia zake, changamoto zake, mazuri yake na mengine kadha wa kadha. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Karibu. Je, unajua kuwa tabia ulizonazo ni kutokana na kundi lako la damu? Kwa kawaida kila binadamu yuko kwenye kundi mojawapo la damu kati ya makundi manne. Na makundi manne ya damu ni kundi A, kundi B, kundi AB na O. Hayo ndiyo makundi ya damu, yaani group za damu zipo hizo nne: grupu A, grupu B, grupu AB na grupu O. Bahati mbaya, wako baadhi ya watu hawafahamu makundi yao ya damu ni yapi. Kuna mtu ukimuuliza, wewe kundi lako la damu ni kundi gani? Hajui. Lakini pia yashauriwa hata kwenye mapenzi, kwenye ndoa na mambo mengine, ni vyema ukajua kundi la damu la mwenzako. Naam, ni ukweli kabisa usiokuwa na shaka. Makundi haya ya damu yanaweza kutumika kufahamu tabia za binadamu, na jinsi hii yaweza kuwa rahisi na ya karibu zaidi kuliko kutumia nyota, yani astrology. Kwamba makundi ya damu yanaweza kutumika kufahamu tabia za binadamu, na jinsi hii yaweza kuwa rahisi kuliko kutumia nyota, kama vile ambavyo watu wengi wanafanya. Wako baadhi ya watu hutumia nyota kujua tabia za watu, kujua sifa za watu, lakini unapotumia makundi ya damu kujua tabia ya mtu, sifa zake, hii ndiyo njia rahisi, lakini pia ndiyo njia ambayo ina ukweli kwa asilimia kubwa. Na wataalamu wanasema tabia kwa uhusiano wa kundi la damu ina uhakika zaidi kuliko vyanzo vingine, kuliko nyota, kuliko vitu vyote. Kupitia kundi la damu, hapo utafahamu tabia za mtu, changamoto zake, mazuri yake na mambo mengine kemkem. Mbali na tabia, ukweli ni kwamba makundi yetu ya damu yanaweza kutuonyesha pia vile mtu anavyopendelea na asivyopendelea. Pia makundi ya damu yanatuonyesha kazi ambazo anazopendelea mtu kufanya, lakini pia makundi ya damu yanatuonyesha watu ambao mtu anapendelea kuwa nao, lakini pia makundi ya damu yanatuonyesha hata vyakula mtu anavyopendelea kula na vyakula mtu asivyopaswa kula. Baadhi ya watafiti huko nchini Korea wamebainisha kuwa hata namna tunavyopendelea kuketi, yaani tunavyopendelea kukaa, hutegemea sana na makundi yetu ya damu. Naam, vile ambavyo wewe unapenda kukaa inategemea na kundi lako la damu. Mikao yetu haifanani, kila mmoja ana mkao wake. Sasa kupitia hapa nikwambie tu, karibu tuweze kuiangazia yote hayo. Kundi lako la damu linaweza kukufanya uwe dhaifu au imara katika kukabiliana na magonjwa fulani. Ni vyema kujua kundi lako la damu, sawa na ilivyo vyema kujua mambo mengine yanayochangia kuwa na afya njema. Kujua kundi lako la damu kunaweza kukuza uwezo wako kufahamu hatari zinazokukabili kutokana na kundi la damu ulilonalo na kuepuka hatari hizo kwa kutumia mtindo wa maisha unaofaa. Hata hivyo, kama vilivyo viungo vingine vya mwili, damu nayo ina changamoto ya kukumbana na maradhi mbalimbali. Magonjwa yanayoathiri utendaji kazi wa damu yanaweza kugawanywa katika makundi kama vile ya kurithi, kuambukiza, mabadiliko ya kimwili na saratani tofauti. Damu ya binadamu imegawanyika katika makundi makuu manne ambayo ni kundi A, kundi B, kundi AB na kundi O. Binadamu yeyote yule lazima awe na mojawapo ya makundi hayo ya damu. Sasa tuangazie watu wenye damu kundi A. Hawa watu mara nyingi huwa mifano ya kuigwa na wengi.
kwa sababu ya kiu zao za upiganaji wao kwenye mafanikio. Ni watu wema, ni watu wapole na wenye tabia njema. Pamoja na hayo, watu wenye damu kundi A ni watu rahisi sana kupata msongo wa mawazo, yaani stress, na kufikiria sana vitu vyao. Wakiamua kujitoa kwa ajili ya kumsaidia mtu, basi wanazama kabisa na wanaweza hata kujisahau wao wenyewe. Tuangazie mazuri yao watu wenye damu kundi A. Watu wenye damu kundi A, mazuri yao ni watu wanaopenda vitu vikamilike katika hali ya juu, yaani perfectionist. Wanapenda mpangilio maalum na wanaweza kuchambua mambo sawia. Wanawajibika na kubeba majukumu yao. Wako na huruma na wako tayari kusaidia. Ni watu waaminifu, ni wagunduzi, wanamaanisha katika mambo yao. Ni watu wavumilivu na wenye tabia njema. Lakini pia tuangazie mapungufu ya watu wa damu kundi A. Mapungufu yao ni watu wasumbufu. Wana hisia kali hata kwenye vitu vya kawaida, wao hujawa na hisia kali. Watu wa kundi A wakitaka kitu wametaka. Lakini pia wengine wa kundi A ni watu wenye aibu, wengine wa kimya zaidi na wanaopenda kujichanganya. Ni watu wa gharama sana, hasa wadada au wanawake. Ewe kijana, kama mpenzi wako kundi lake la damu ni kundi A, licha ya ubora wao, mazuri yao, ukarimu wao, kupenda kwao, lakini ni watu wa gharama sana. Tuangazie maisha yao katika jamii yakoje. Kwenye maisha ya kijamii, watu wa kundi A wakoje? Ni mtu ambaye unaweza kumwamini na kumtegemea, anajali na kumaanisha. Wakati wote huepuka shari, huepuka misuguano na magomvi. Mara nyingi hawapendezwi wala kufurahia sherehe zenye makelele na shangwe za ajabu ajabu. Wanapendelea ukimya na utulivu. Lakini watu hawa kazini wakoje? Watu wenye damu kundi A kazini wakoje? Unaweza kumwamini na kumtegemea katika majukumu. Wanapenda ufanisi wa kiwango cha juu, kwa hiyo kazi zao mara nyingi ni bora sana. Bahati mbaya, watu wa kundi A la damu wanajali sana hata vitu vilivyo vidogo vidogo, na hii huwafanya kuwa na msongo wa mawazo kirahisi. Watu wasiowaelewa vema watu wa kundi hili wanaweza kupata shida kufanya nao kazi. Naam, kama haujamjua vyema mtu wa damu kundi A, itakuwa vigumu kwako kufanya naye kazi. Lazima umjue ipasavyo, bila hivyo itakusumbua. Lakini pia watu wa kundi A kazini ni watu waaminifu sana, na hapa mara nyingi unawakuta maafisa utumishi, kwani wao muda wote hufuata sheria. Watu wa kundi A kwenye mahusiano na mapenzi wakoje? Naam, kwenye mahusiano na mapenzi watu wa kundi A ni ngumu kidogo wao kufunguka na kushirikisha mambo yao. Sio waongo au wadanganyifu, ni watu wa kweli, they don't like cheating. Watu wa kundi A wanaweza kuonekana wenye aibu au waoga. Ukitaka kumchumbia au kuchumbiwa na mtu wa kundi A la damu, unahitaji uvumilivu. Naam, ukitaka kumchumbia au kuchumbiwa na mtu wa kundi A la damu, unahitaji uvumilivu. Watu hawa wakiamua kupenda, utawafahamu wakati wote, ingawa watakuruhusu ufahamu tu yale maeneo ya maishani mwao ambayo wanajua unahusika. Hawai wawazi sana katika kila eneo. Yaani watu wa kundi la damu hawakuambii kila kitu katika maisha yao, watakwambia yale mambo ambayo wewe tu yanakuhusu. Mbali na hapo hawakushirikishi. Wanapenda kujificha-ficha, kama ni usiku hupenda kukaa sana gizani, maana ni watu wenye aibu sana. Ukweli mwingine kuhusu watu wa kundi A la damu ni watu wabunifu na wenye ujuzi wa usanii, yaani hapo unawakuta wasanii, artist. Watu wa kundi A la damu ni watu ambao wanalewa kirahisi. Kilevi kidogo tu kitampelekesha sana. Chupa moja tu ya bia ama ya pombe yuko bwi. Wengi wao hupendelea kula mboga mboga, yani vegetarians. Tuangazie watu wa kundi A kiafya zaidi. Kiafya mambo yao yakoje? Hawa ni vegetarians, wanahitaji sana kula nanasi na zabibu kwa wingi.
Watu wa kundi hili pia huwa na changamoto ya kuwa na upungufu wa asidi mwilini, hivyo huandamwa na vidonda vya tumbo. Watu wa kundi A la damu ni watu ambao hushambuliwa sana na saratani za mishipa ya fahamu, utumbo, mifuko ya mayai, mfuko wa kizazi na mlango wa uzazi kwa wanawake, kibofu cha mkojo, figo, kongosho na saratani ya kinywa, lakini pia tezi za mate na umio, na watu hawa pia huishiwa damu mara kwa mara. Hawa ni watu wa kundi A la damu. Lakini pia watu hawa kiafya wana hatari pia kupatwa na magonjwa ya moyo, kupata lehemu mbaya mwilini kwenye moyo. Wako hatarini pia kupata kiharusi na ugonjwa wa shinikizo la damu wa moyo. Watu wa kundi A la damu, vyakula wanavyopaswa kula kwa wingi ni mboga mboga za majani na nyama nyeupe. Nyama nyekundu sio nzuri kwa upande wao. Watu wa kundi A la damu hawatakiwi kugusa kabisa au kutumia mara kwa mara vyakula vifuatavyo. Hawapaswi kutumia nyama nyekundu, ngano na maziwa, maana vyakula hivi vinahitaji asidi nyingi na wao hawana uwezo wa kufanya mmeng'enyo wa vyakula hivi kutokana na kuwa na upungufu wa asidi tumboni mwao. Watu wenye damu kundi A wakila ndizi, maembe na mapapai huwasababishia waamkapo asubuhi kutokwa na makamasi kwa wingi. Watu wa kundi A la damu ni watu ambao wanapenda sana kula wali na mara nyingi ndio chakula chao kikuu. Watu hawa wa kundi A hawatakiwi kugusa kabisa ngano na mahindi, na endapo wakatumia vyakula hivi, hasa kwa wanawake, huwasababishia kupata hedhi mara mbili kwa mwezi. Hao ni watu wa kundi A la damu. Twende tukaangazie watu wa kundi B la damu. Watu wa kundi hili, kundi B la damu, mara nyingi ni watu wenye tabia za kuasi na ni ngumu kuwazuia ama kuwatuliza. Ni watu wenye ndoto na maono makubwa. Wanasukumwa kwa kasi na kiu zao, ingawa wanaweza kuwa wakali na wasumbufu, na mara nyingine ni ngumu kukaa nao na kuwazoea. Watu wa kundi B la damu wanakisimamia sana kile wanachokiamini, hata kama ulimwengu mzima usimame kinyume nao. Naam, watu wa kundi B la damu ni watu ambao wanakisimamia sana kile ambacho wanakiamini, hata kama ulimwengu mzima usimame kinyume nao, wao usimamia misimamo yao. Hili ni kundi la watu ambao ni wazungumzaji, yaani ukiwapa nafasi ya kuzungumza ni kama vile umekosea. Na hapa mara nyingi utawakuta ma MC, yaani washereheshaji. Tuangazie mazuri yao watu wenye damu kundi B. Mazuri yao watu hawa wanasukumwa katika kufikia malengo yao. Wako kasi kiutendaji, ni watu wenye kupenda raha, wana hisia nzito. Ni watu ambao wanayatazama maisha katika mtazamo chanya. Ni watu ambao wanaweza kujisimamia na kujitegemea na hawahitaji ushirika au kukubaliwa na watu wengine. Wao mambo yao ni kivyao vyao tu, hawahitaji msaada wa mtu, upambana wenyewe tu katika mambo yao. Tuangazie mapungufu ya watu wa kundi B. Ni watu wa binafsi sana, mara nyingine wanakwepa majukumu yao, wagumu sana kusamehe. Watu wa kundi B hawa unapowakosea, wagumu sana kusamehe. Ni watu wasumbufu, wanaweza kuwa wakatili na wenye hasira za haraka. Watu wa kundi B mara nyingi ni watu wakatili na wenye hasira za haraka. Tuangazie maisha yao kijamii yakoje. Watu hawa wa damu kundi B mara nyingine ni ngumu kushirikiana nao au kuwa nao, maana wanapenda kufanya mambo yao wao wenyewe. Ni ngumu hawa kuchangamana na jamii. Lakini watu hawa kundi B la damu kazini wakoje? Kazini huko watu hawa ingawa wanaweza kuwa na malengo mengi na maono, lakini wanaweza kuwa wasumbufu na wagumu katika kushirikiana nao kazini. Watu hawa ni ngumu kufanya nao kazi, maana wanataka kufanya peke yao. Ni watu wa binafsi, wa peke peke. Kwenye mapenzi na mahusiano, watu hawa wa damu kundi B wakoje? Watu hawa kwenye mapenzi, mahusiano, unaweza kufurahi nao sana kwenye mapenzi, lakini uwe tayari kuvumilia hasira zao kali na za hafla. Vumilia hali yao ya kukwepa majukumu pia. Ni watu ambao mara nyingi hukwepa majukumu yao. Fahamu kuwa wanaweza kuwa wakali, wakatili na wasiomaanisha kile ambacho wanakisema. Baadhi ya ukweli wa kitafiti kuhusu watu wa kundi B la damu: wana tabia za utukutu, umbea kwa sana, wagombanishi na wachonganishi sana. Pamoja na baadhi ya mazuri yao, bado wanaweza wasiwe watu wazuri kwenye kuwa mume au kuwa wapenzi wazuri kwa wasichana wao. Hii ni kutokana na urahisi wa tabia za kukosa uaminifu kimapenzi na urahisi wa kuumiza mioyo ya wengine. Watu wa kundi B, hasa kwa wanaume, si wapenzi wazuri. Mara nyingi ni watu wasiokuwa waaminifu kimapenzi. Ni watu ambao wanaumiza mioyo ya wapenzi wao. Watu hawa wa kundi B wana tabia ya kupenda wanyama. Watu hawa wana kinga kubwa na kinga imara ya mwili katika kujikinga na magonjwa. Watu hawa wanafurahia zaidi vyakula vitokanavyo na wanyama kama vile maziwa. Tuangazie watu wa kundi B la damu kiafya zaidi. Watu hawa wakoje? Kundi B la damu kiafya ni watu ambao husumbuliwa sana au wako hatarini kupata magonjwa kama vile uvimbe wa fizi, na pia kwa wanawake walioko katika kundi hili la damu wako hatarini kupata ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Mara nyingi ni watu ambao wakipata maambukizi ya virusi vya aina yoyote ile huwa machizi au vichaa kutokana na kwamba vinaenda kuharibu mfumo wake wa fahamu. Ni watu wenye uwezo mkubwa wa kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu. Lakini pia watu hawa wa kundi B la damu wana hatari kubwa ya kupata saratani ya koo. Watu wa kundi hili la damu, yaani kundi B, hawashauriwi sana kula vyakula vya aina ya kuku, karanga, korosho na nyanya. Mara nyingi hata wao wenyewe huwa hawapendi kula vyakula hivyo, yaani kuku, karanga, korosho na nyanya. Hao ni watu wa kundi B la damu. Tuangazie watu wa kundi AB. Naam. Na sasa tuangazie watu wa damu kundi AB. Kundi hili ni watu wenye tabia mchanganyiko. Hawa huwa na tabia tofauti kuanzia kuwa waoga na wenye aibu hadi wengine ni wapenda mitoko na wacheshi. Wako wanafanya mambo kwa kuongozwa na mawazo ya watu wengine, na wengine hawawazi kabisa kile wanachotaka kukifanya. Hii inafanya watu wa kundi hili kwa watu wa kushangaza sana mara unapokuwa nao. Watu wa kundi AB la damu unapokuwa nao ni watu wa kushangaza sana, mambo yao ni ya kushangaza tu. Tuangazie mazuri yao watu wa damu kundi AB. Mazuri yao ni watu rahisi sana kuwa rafiki nao. Ni watu ambao wanaweza kukopi mazingira kwa haraka na urahisi zaidi. Akifika ugenini mazingira mapya, kwao ni watu rahisi kukopi mazingira mapya. Ni watu wenye kufurahisha unapokuwa nao, ingawa ni watu wasiotabirika. Ni watu wenye mawazo mazuri na wana akili sana. Hupenda kuweka mambo yao kwa vitendo na pia huongozwa na misimamo ya kifikra. Tuangazie mapungufu yao watu wa damu kundi AB. Mapungufu yao ni watu wagumu katika kufanya maamuzi. Ni watu ambao wanasahau sana. Ni watu wenye hisia za kuyumba, yani mood swing. Mara wana furaha, mara wamekasirika. Ni watu wa kundi AB yao. Lakini sio watu waaminifu. Ni watu wapinzani, wabishi na wakosaji. Lakini pia ni watu wa binafsi. Tuangazie watu wa kundi AB katika maisha ya kijamii ni watu wakoje? Katika maisha ya kijamii, watu wa damu kundi AB wanaweza kuwa marafiki wazuri na wenye kufurahisha. Maongezi yao ni yenye kuhamasisha na yenye akili na kufikiria kwa hali ya juu. Kwa kutokuwa wenye kutabirika, wengine huhofia kuumizwa kihisia au kukatishwa tamaa au kuumizwa moyo, hususani wanapokuwa katika uhusiano na watu ambao sio waaminifu. Watu wa damu kundi AB kazini wakoje? Tuangalie kazini. Kazini huko Wakoje watu hawa? Watu hawa kundi AB unapokuwa nao kazini wanaweza kukufurahisha na kukupa burudani mnapofanya kazi nao, lakini sio watu wa kuwategemea sana, wanaweza kukuangusha kirahisi. Watu hawa katika mahusiano ya kimapenzi wakoje? Kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na watu wa kundi la damu kundi AB kunaweza kuwa kwenye kufurahisha. Unaweza usiwe na nyakati nyingi za upweke. Pamoja na haya, fahamu kwamba watu hawa wanaweza kuwa wabishi na wakosoaji, na mara nyingine maneno yao yanaumiza. Mpenzi wa mtu au watu wa hivi lazima aelewe jinsi hisia zao zilivyo na zinavyobadilika badilika mara kwa mara, na pale inapobidi basi uwe tayari kuwapa nafasi wanayostahili ili usijiumize sana. Tuangazie baadhi ya ukweli wa kiutafiti kuhusu watu wa kundi hili, watu wa kundi la damu kundi AB. Ni watu wazuri kwenye mambo ya usuyo fedha. Mara nyingi wanajihusisha na wanapendelea shughuli za kisanaa au mambo yenye sanaa, yani arts. Ni watu wanaoaminika kuwa wabinafsi zaidi hata katika uchangiaji wa damu. Watu hawa wenye damu kundi AB wanaweza kupewa damu na mtu mwingine yeyote yule, ila wao hawawezi kumpa damu yeyote isipokuwa mwenzao tu wa kundi AB. Naam, watu wenye damu kundi AB ni watu wa binafsi hasa kwenye kuchangia damu. Wao wanaweza kupewa damu na mtu mwingine yeyote yule, ila wao hawawezi kumpa damu yeyote isipokuwa wanaweza kumpa damu mwenzao tu wa kundi AB. Kama walivyo watu wa kundi A na kundi B, pia watu wenye damu kundi AB hupendelea vyakula vya mboga mboga na pia hupendelea vyakula vitokanavyo na wanyama. Hawa ni watu ambao mara nyingi hawaeleweki, yaani wako na tabia za A na pia wako na tabia za B, na pia wakati mwingine wako na tabia za watu wenye damu kundi B. Ni watu ambao wanaweza akaanzisha kitu asikimalize, utakuta kaishia katikati alafu kaanzisha kingine. Akijenga nyumba amalizi, kaacha hapa kahamia kwingine. Akilima shamba hapa kidogo kaacha, kaenda kulima sijui mpunga choroko. Ni watu ambao mara nyingi mambo yao huishia katikati. Tuangazie kiafya zaidi watu wa kundi AB. Kiafya watu hawa wakoje? Kiafya watu wa kundi AB ni watu ambao wako hatarini kupata magonjwa kama vile kiharusi, dengue, magonjwa ya moyo, shinikizo la moyo na lehemu kujaa kwenye mishipa ya damu. Watu wa kundi hili la damu mara nyingi wakifikia uzeeni, uwezo wao wa kufikiri hupungua kwa haraka. Lakini mara nyingi watu wa kundi AB kupungua kwa uwezo wa kufikiri hutokana na magonjwa kama vile shinikizo la moyo, kisukari na lehemu kuwa nyingi mwilini. Watu wa kundi AB ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kukabiliana na magonjwa, yaani kinga yao ya mwili ni imara ukifananisha na makundi mengine yote ya damu. Naam, watu wenye damu kundi AB wako na uwezo mkubwa wa kukabiliana na magonjwa mbalimbali, kinga yao ya mwili ni imara tofauti na makundi mengine yote ya damu. Na mwisho tuangazie watu wenye damu kundi O. Tuangazie group O. Watu hawa wakoje? Watu wenye damu kundi O, group O, hawa mara nyingi wanajitahidi na kupambana kuwa mahodari na mashujaa katika mambo tofauti. Mara zote watu wa kundi O la damu, kiu yao ni kuwafurahisha na kuwapendeza watu wengine. Ni watu wenye moyo wa uongozi. Ni watu wenye kiu ya kuona rafiki zao wakiwa wenye furaha wakati wote. Watu wenye kundi O la damu sio wagumu wa mabadiliko. Ni watu ambao wako tayari kubadilika. Ni wenye mawazo mapana na mawazo ya wazi. Sio wagumu kifikra, na watu wa grupu O la damu ni marafiki wazuri. Tuangazie faida zao watu wa grupu O. Watu wenye damu grupu O ni wenye ujasiri. Ni watu ambao wanashindana katika mambo mengi, mfano mambo ya maendeleo. Ni watu ambao wanapambana mno kupiga hatua kimaendeleo. Ni watu ambao hufanya kazi sana na kwa bidii.
Ni watu ambao waaminifu, ni watu ambao wanaweza kujieleza vizuri, lakini pia watu hawa ni marafiki wazuri. Ni watu ambao wanasamehe, mitazamo yao wakati wote ni chanya. Watu hawa wa grupu O huweza kuhisi au kuona mambo hata kabla hayajatokea. Ni watu ambao wana kiu ya kufahamu na kudadisi, na pia ni watu wema na watoaji. Hawa ni watu wa kundi O. Tuangazie mapungufu yao. Mapungufu ya watu wenye damu kundi O, mara nyingine wanaweza kuwa watu wenye fujo. Ni watu ambao wanapenda sifa. Ni watu ambao mara nyingine wanapenda kuvutia vitu upande wao. Ni watu wanaoepuka au kukwepa majukumu. Unaweza kuona mara nyingine ni watu ambao wanaigiza mambo. Wakitaka wametaka hadi wapate, na ni rahisi kuwaondoa kwenye kile wanachokifanya. Yaani ni easy to be distracted kwenye mambo yao, easy kuwatoa kwenye reli. Hawa ni watu ambao ni jeuri na kiburi, na ni watu ambao wanajiamini sana. Watu wa kundi O la damu ni watu ambao ni wababe, wagumu, wenye ubinafsi na wanafanya maamuzi yao pale wanapoamua, sio kulazimishwa. Watu wa kundi O la damu ni watu ambao wagumu, wabinafsi, wababe na ni watu ambao wanafanya maamuzi yao pale wanapoamua wao na sio kulazimishwa. Ukimlazimisha mnakosana, muache atake mwenyewe. Lakini katika maisha ya kijamii watu wa kundi O wapoje? Kijamii watu wenye damu kundi O wapoje? Watu hawa kijamii ni marafiki wazuri na unaoweza kuwategemea. Ni waaminifu, ni wazazi, ni wawazi, ingawa mara nyingine wanaweza kukuudhi. Pia wakati mwingine wanatamani kusikilizwa wao tu, yani wanapenda wao ndio wasikilizwe. Lakini watu hawa wa kundi O kazini wapoje? Kazini huko watu hawa wapoje? Kazini watu wa damu kundi O wana kiu ya mafanikio. Hufanya kazi kwa bidii ingawa hukatishwa tamaa na kupoteza hamasa ya kazi kirahisi sana. Mara nyingine ili wafikie malengo yao ni vyema wakasimamiwa kwenye kazi wanayofanya badala ya kuachwa wafanye wenyewe. Tuangazie kwenye mapenzi, mahusiano ya kimapenzi. Watu wa kundi O la damu ni watu gani? Watu hawa wa kundi O kwenye mapenzi ni watu wanaoweza kuonyesha mapenzi kwa wale wanaowapenda. Ila ni vyema ukafahamu kuwa watu hawa hutarajia kupata upendo wa jinsi ile ile wao wanavyokuonyesha upendo kwako. Bila hivyo mtagombana. Watu hawa wa kundi O wanapenda mno, lakini anapokupenda yeye pia utegemea na wewe umpende hivyo hivyo. Tofauti na hapo mtakosana. Wewe ukimpenda kidogo, yeye anakupenda sana, mtakosana. Tuangazie ukweli wa kitafiti kuhusu watu hawa. Naam, ukweli wa kitafiti kuhusu watu hawa. Watu hawa wanaaminika huwa na tabia za kijeshi. Wengi wao kwa asili ni watu wa kupenda michezo. Wanaaminika kuwa watu wema na walio tayari kusaidia mtu yeyote, hata katika uchangiaji wa damu. Watu wa kundi O wanaweza kumpa damu mtu mwingine yeyote yule. Naam, watu wa damu kundi O wao wanaweza kumpa damu mtu mwingine yeyote yule. Wanapendelea na kujisikia raha wanapokula nyama. Watu wa kundi O la damu ni watu ambao wana roho nzuri sana, ila hawapendi uongo. Hivyo usije ukajaribu kuwadanganya hata siku moja. Tuangazie kiafya zaidi. Kiafya watu hawa wakoje? Watu wa kundi O la damu kiafya wakoje? Ni watu ambao sio rahisi kupata shambulio la hafla la moyo kama ilivyo kwa watu wengine wenye makundi mengine ya damu. Watu hawa hawana kinga ya kutosha dhidi ya kipindupindu, lakini wana kiasi fulani cha kinga dhidi ya kifua kikuu ya TB. Lakini pia wako na kinga kiasi ya malaria isiyo kali. Wako na kinga kiasi ya saratani za kongosho, tumbo, matiti na mlango wa kizazi. Watu hawa grupu O ni rahisi kupata magonjwa ya maambukizi ya ngozi na vidonda vya tumbo. Wanapata sana maumivu ya kiuno, magoti pamoja na mgongo. Watu wa kundi O ni watu wasiopenda vitu vichachu kutokana na uwepo wa asidi nyingi mwilini mwao. Hivyo wanasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo.
na huwa wanasumbuliwa sana na tatizo la choo, yaani constipation, pamoja na kisukari. Kundi hili pia la damu hutokewa na mvi za mapema sana. Watu hawa huotwa na mvi za mapema sana. Kwa wanaume hapa ndipo unawakuta ambao wana mapaja yasiyolingana, yaani paja moja kubwa lingine dogo. Hii ni kwa wanaume. Baadhi yao huwa na mapaja yasiyolingana, moja kubwa lingine dogo. Lakini watu hawa wa grupu O hawatakiwi kufanya yafuatayo. Watu hawa hawatakiwi kula ngano na mahindi mara kwa mara au kutokula kabisa. Yaani hawapaswi kula ngano na mahindi, na kama wakila basi ni mara moja moja sana. Watu hawa hawapaswi kabisa kugusa au kula machungwa, passions, ukwaju, maembe mabichi na kadhalika, na vyote vyenye asidi hawapaswi kula. Watu hawa hawatakiwi kabisa kula ugali au wali au kula mahindi ya kuchoma au kukaanga au kupika, haviwafai kabisa. Watu hawa hawapaswi kula ugali, wali, mahindi ya kuchoma, ya kukaanga au ya kupika, sijui makande, hawapaswi kutumia. Wanaume waliopo katika kundi hili la damu wanahitaji protini kwa wingi kuliko wanawake, kutokana na kuhitaji nguvu kwa sana katika shughuli zao na miili yao kwa ujumla. Kwa wanaume wenye damu kundi O wanatakiwa kula matunda sana kama papai, nanasi, ndizi, matikiti maji, na matikiti maji hapa ule na mbegu zake. Hapa pia kama ni tunda unakula lote. Mfano nanasi kula lote, papai kula maliza lote, na pia kama ni matunda ya rangi moja kula kwa pamoja. Yaani kifupi, ukitengeneza kitu kama juisi ya matunda unywe yote kwa wakati huo huo, na sio kutengeneza ya wiki au siku kadhaa mbele. Watu wa kundi O la damu wanapenda sana kula nyama yenyewe, hasa nyama ya mbuzi na ya ng'ombe ya kuchoma. Watu wa kundi O la damu wanapenda sana kula nyama ya mbuzi na nyama ya ng'ombe, hasa hasa ya kuchoma. Vyakula vinavyowasaidia au wanavyohitaji katika miili yao watu hawa kundi O ni matunda, mboga za majani, protini kwa wingi, yaani nyama, maharage, mayai na maziwa. Naam, tumeangazia hayo makundi manne ya damu. Bila shaka umeweza kuyafahamu mengi siku ya leo. Lakini kwambie jambo la muhimu, magonjwa mengi yanaweza kuepukwa kwa kuzingatia usafi wa mwili na mazingira, lakini pia kuzingatia mlo kamili, yaani kula kulingana na uhitaji wa grupu lako la damu. Fahamu, mimi grupu langu la damu ni hili, napaswa kula hiki na hiki, sipaswi kula hiki na hiki. Lakini pia fanya mazoezi, punguza uzito ambao umezidi, na pia epuka matumizi ya tumbaku, epuka matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.